Toa machine ya kushaga mahindi. Mahindi saizi kuna zenye zimekauka. Hizi mahindi za yellow zimekauka nyumbani Kitale. Hapa pia kuna brother yangu ndiye ameleta hiyo mashine kutoka Kitale town, na kuna kijana yake pale anajaribu kuifungua fungua. Hata watoto nyumbani wameshangaa. Hii wameshindwa, hii ni nini, hii ni kishagia ama nini? But hii ni machine ya kugongoa mahindi. Nawaambia Kitale saa hizi kuna mahali mahindi zimekauka. Kama ulipanda mahindi ya kwanza ya yellow hii imekauka. Sasa tukasema lazima tutaona vile tutapata machine. Brother yangu ndio huyo hapo akajaribu kutest hii machine, tuone iko vipi. Hapo kuna my sister naye akashangaa pia. Wameshangaa, wacha tuone kweli hii mashini itashaga mahindi ama haitashaga. Babangu naye ndio hapo akakuja kuiangalia, ni mpya, imetoka Kitale town. Huyo ni babangu na ndugu yangu mkubwa. Hapa ni Kitale village, watu wa Kinyoro, Kisawai, Kitalale, karibuni kwa YouTube yangu na wengineo wenye mko nje ya Kenya. Hapa ni village. Brother yangu naye akaleta mahindi moja, wajaribu waone, eh? Akajaribu kuirusha hapo. Baba yangu akaangalia, akaangalia, ndio hiyo. Akaangalia, akaona, si kabaya vile, katatusaidia hapa na pale nyumbani. Tusikuwe tunaenda kuombaomba watu ama kuambia mtu kuja. Juu piga piga mahindi na mkono ilipitwa na wakati. Tukasema hapa sasa ni kuleta tu hii machine, unaelewa? Itakuwa inashaga mahindi kwa boma. Hapa ni village Kitale. Watu wameshangaa, watoto wameshangaa. But tunasema asante sababu tumeipata, tumefurahi hata si wenyewe watu wa nyumbani juu. Hapo naye mamangu alikuwa anaangalia mahindi kwa shamba, anasema hii mahindi itabidi tutoe tu juu kuna watu wanapita kwa shamba usiku wanatoa mahindi, wanaenda kuchoma, na ndio mahindi yenyewe imekauka, si mbaya vile. Akasema anaona kama ataamua kuivunja, Anaona tu ataitoa kwa shamba, ni heri ikaukie kwa nyumba, kwa jikoni, ikiwa kwa maganda yenyewe. Tukasema hiyo naye ni vizuri, na tulikuwa na watu nyumbani, tukasema itabidi mtusaidie, mtusaidie vile tutaitoa kwa shamba. Ndio hiyo tumetoa siku ya kwanza, tumeimwaga pale chini kwa jikoni. Hapo nayo watoto ndio wale, watoto mnajua vile reserve kuko, watoto wanatawala boma. Ndio wale wanatembea na masahani kwa mikono. Pale tuna maji ya kisima, saizi hatuendi mtoni maji. Ndio ile maji pale kwa kisima. Ndio ile mahindi pale, kuna ingine haijakauka bado, ingine tunakula mahindi mbichi. Kuna mwenye amefua manguo zake, mnajua hali ya nyumbani vile iko. Hiyo ndio hali ya nyumbani village. Pale tuko na kamtungi ka maji, pale kuna mtoto, huyo ni my sister. Hapo kuna nje, hapo ndio tunaweka vyombo. Msiulize reserve watu wanaanika wapi vyombo wakiosha. Ndio ile compound ni kubwa, watoto wanatembea vile wanataka. Hakuna kufinyana, oh, ulinifinya, no, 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 no. Ndio ule kuna mwingine hapa ametengeneza kitheri yake, boma ni kubwa, hapa ni kwa mwingine. Ametengeneza kitheri hapa, anagawia watoto wake. Watoto nao, mnajua nyumbani, ukiwa na uwezo wa kupata watoto utawapata tu. Hata kama ni 10, huko hakunanga noma, bora watoto wako. Watoto wenyewe wako na afya. Kenye mama ametengeneza wanakula. Hapo kuna kitheri ni saa ya lunch. Watoto wanaenjoy, watoto wanakula. Jioni tena tungojee ugali na sukuma ama na managu ama na kunde. Yaani hatuna hata tashwishi yoyote. Hiyo ndio hali ya nyumbani ya village. Sawa. Sasa kwa hizi mitandao mtu asiwadanganye. Hii ndio hali ya nyumbani, hali ya village vile iko, yaani kwa raha zako. Chakula unapakua ukiwa nje. Hakuna story, oh, sijui unajifinyilia kwa nyumba, oh, karibuni kwa nyumba, no. Hapa tunakula kama tumetulia nje, ni saa ya lunch. Watoto wanapakuliwa kitheri ya mahindi mbichi. Wanakula, wakunywa maji, waende wacheze. Hakuna cha sijui mkate na mayai, hiyo mngoje, hiyo ni siku ingine, sawa. Watoto wenyewe wamebambika, watoto wamefurahi.
Hapo nayo kuna kuku ziko hapo kadhaa kama kuku tano. Hizi ni kama 10, 15. Unaona? Na kuna zingine zinalalia. Unaona vile hali maisha nyumbani yako mazuri. Hali maisha ni kujienjoy. Hapo nayo ndiyo mahindi sasa, mahindi ya yellow. Eh? Imekauka kauka, hiyo ndio sasa tunataka kushaga sasa. Tuwe tunakula ugali ya mahindi ya yellow. Mahindi yenyewe ni tamu, haina shida yoyote. Hapa nayo kuna ng'ombe. Kuna ng'ombe, kuna mtu alitoa mahindi yake ikiwa mbichi kwa shamba akauza. So pale kuna kiwanja haina mahindi. Aliuza ikiwa mbichi. Aliuzia watu wa kwenda kuchoma. Walitoka Kitale town. So shamba ni kubwa. Ng'ombe zinatembea vile zitakavyo. Ng'ombe zinajienjoy. Yaani ng'ombe zinakula. Eh? Kuna ile shamba yenye mnaona ni ya tajiri fulani. Hiyo shamba mwenyewe alipanda miwa. Yeye hakutaka mahindi. Huyo akapanda miwa. Hapo kando kuna mtoto naye. Hapa naye ni saa za usiku. Hii ndio taa ambayo tunaitumia. Yeah. Hii ni taa inatumika usiku. Kuona mahali utaenda kulala. Nawapenda sana. Hii ndio hali ya nyumbani, hali ya village nyumbani. Hapa nayo kuna kashamba. Kuna kashamba, kako na ngwashe kidogo, yaani viazi tamu. Subscribe for more video village.